Sasa wanangu,
Mama.
kuna jambo nataka niwaambie hapa, kwa sababu naona maisha yamekuwa ni magumu sana. Sasa hapa nataka niwaagize kwa kaka yenu, maisha haya ni magumu sana. Humu ndani hakuna kitu, maisha yenyewe ndo kama mnavyoyaona. Alafu pia ni mpaka nikauze samaki ndo tupate chochote kitu. Na pia nasikia tetesi kwamba kaka yenu siku hizi ana hela. Kwa hiyo hapa mimi cha kufanya ni watumenyie, kwa sababu napiga simu ya mke wake haipokelewi, na ya kwake pia hanipokelei. Mshanielewa eh? Kwa hiyo hapa mimi nataka niwatumenyie kwamba muende mkamwambie mama anakuita, kwa sababu ukizingatia wewe tangu umemaliza huna kazi yoyote, huna ajira yoyote, na mdogo wako form 4 mwenyewe kashamaliza. Mimi sina uwezo wa kuwasomesha wanangu. Ningekuwa na pesa pia mimi ningewasomesha, ila kama mnavyojua maisha ya mama yenu hapa, unaona, baba yenu angekuwa hai pia angewasomesha, tusingemsumbua yeye. Sawa, hata kama sio baba yenu tu, mama yenu pia angekuwa hai, tungeshirikiana mimi na yeye tungewasomesha. Kwa mimi peke yangu kiukweli siwezi. Hapo nilipopambana imetosha. Kama mnavyojua biashara nilowafundishia ndio hiyo ya samaki. Kwa hiyo kuendeleza huko mbele siwezi, pesa ni nyingi zinazotakiwa. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya kesho asubuhi sana, kwa sababu mimi ninaenda wapi? Kazini kufuata samaki. Kama mnavyojua kule usipowahi mapema hakuna kitu utakachokipata, tutakuja kuzurura tu hapa nyumbani. Kwa hiyo kesho asubuhi mimi ninavyoondoka, hakikisheni asubuhi sana pia nyie mnaondoka.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Itabidi kesho asubuhi tuamke twende kwa kaka tukamwelezee matatizo yetu, maana hii hali hapa nyumbani kwa kweli sio nzuri. Kwa hiyo inabidi twende tukamwelezee na jambo lako hilo pia tutamwambia. Kwa hiyo usijali mama.
Pia msisahau maagizo yangu kumwambia kwamba mama anakuita. Mna mambo mengi sana ya kupanga na yeye.
Sawa mama.
Mama, ni kweli unaloliongea, maana hata mimi mwenyewe pia nimemiss kweli kaka, maana muda mrefu sijaonana naye.
Baba yako tangu amefariki ndio hivyo tena, tunabangaiza tu maisha. Kwa hiyo ndio hicho nilichowaitia.
Sawa.
Mimi nipo ndani kwanza, maana huko nilikotoka nimechoka sana.
Sawa mama, tumekuelewa.
Wewe kapumzike tu mama yetu.
Aya, sawa.
Si bado tupo hapa. Unaona anachokiongea mama, yaani yupo sahihi kabisa, amepambana sana huyu mama. Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa kutuletea huyu mama, kwa sababu tungeteseka sana, wazazi wetu wote wawili wamefariki.
Yaani dada, huyu mama kambo tuliopata, yani tungepata mama kambo 10 kama hawa, watu mbali sana. Kwa sababu baba alivyochagua mama kambo huyu, amefanya kitu cha muhimu sana kwa sababu anatusaidia kwa kiasi kikubwa dada. Kikubwa kabisa cha kumshukuru hapa ni kumshukuru baba yetu, amefanya vitu vya muhimu sana, na kuombea dua wote kwa ujumla walale mahali pema peponi, kwa sababu walivyotufanyia vingi bado vinaishi.
Ni kweli ndugu yangu. Kwa hiyo wewe unaenda wapi sasa?
Mimi naenda kupumzika nje hapo dada.
Sawa basi, mimi nipo hapa.
Basi.
Kunywa mdogo wangu. Kunywa bia. Mbona kwa pompole? Eh? Kunywa bia. Kunywa bia. Kunywa wewe, eh? Kunywa wewe, mwache anywe, eh? Unaogopa nini? Kunywa, kunywa, kunywa.
Kunywa kaka, kunywa
Eh? Nini sasa? Unaogopa nini? Mama yupo, eh? Unawaza mke? Ah, baby, mi Chivundu mtu mkubwa, sina mke mimi.
kivundu
Mi Chivundu mtu mbaya sana Chivundu.
kweli.
Umeelewa eh? Eh, najulikana kote hapa. Kunywa.
Oa, twende kwanza pale, twende kwanza pale mara moja.
Pale.
Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga. Tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga. Oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, oh, oh, dunia nzito, oh, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, oh, oh.
Asante sana. Sawa. Ila jambo tulilofanya hapa, sawa, iwe siri baina yangu mimi na wewe, umenielewa? Sitaki nilisikie kwa mtu mwingine yoyote yule. Sawa? Mimi ndo Chivundu. Chivundu mtu mbaya. Nikilisikia kwa mtu yoyote yule, jirani yoyote yule, na kufanya kitu kibaya jamii mzima tena mimi mbaya. Umenielewa? Yaani iwe kimya kimya. Hata nikija pale nini pale baa sitaki uniangalia angalia kwamba mimi ni mtu mbaya, sawa? Yaani ukiniona unipotezee, unaone kama vile yani mtu wa kawaida fulani tu. Umenielewa? Umenielewa? Na pesa yako nishakutumia kwenye simu hapo toka jana usiku. Kwa ukitoka hapo vaa vaa nini utaenda, sawa? Ole wako nisikie kwa mtu yoyote na kuua. Sawa? Mimi ndo Chivundu, Chivundu mwana Chivundu.
Kwa nini umenifanyia hivi?
Nimekufanyia hivyo wewe hujui, wewe mtoto mdogo. Au hujawahi? Mbona nimepakutanga nini namna gani? Eh?
Nimekukosea nini?
Ah, usiniulize mimi maswali hayo bwana. Hebu muangalie kwanza. Mula kaa nyau. Mula kaa sozigwa. Chevu. Mula kaa sozigwa.
Haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga.
Niambie kipenzi changu.
Unajua tumekaa miaka 3 sasa na hatuna hata mtoto.
Kipenzi, naelewa kabisa kama sasa tuna miaka 3 kwenye ndoa yetu na hatuna mtoto. Ila jambo la mtoto ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunatakiwa tukae chini tuombe sana Mungu aweze kutujalia katika hili jambo. Sawa kipenzi?
Lakini mimi na wazo.
Wazo gani tena hilo?
Mimi naona tuende kwa mganga.
Mganga.
Ndio.
Yaani uko serious kabisa unaongea ujinga kama huo mganga. Mganga ndo nani? Yaani huyo mganga ndo nani? Lakini nini? Yaani kabisa unakaa na mume wako unagawa kama yule mganga. Mganga ndo nani? Mganga ndo anatoa mtoto. Eh? Yaani mke wangu kabisa umeshinda kwanza kitu kingine chochote kile. Unakuja hapo unaniambia masuala ya mganga. Mganga ndo nani mke wangu?
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Mganga ndo mganga. Haya, mganga ndo nani? Mganga ndo analala na wewe ndani?
hapana.
Eh, wewe mganga ndo nani? Mganga ndo Mungu. Kwa nini sasa mganga? Kwa nini mganga?
Bye sana.
Sio basi sawa, kama mnielewa nielewe. Ila mganga ndo nani sasa? Mwache upuuzi kabisa kuwaza kwenye akili yako, sawa?
Sawa.
Sawa, mnielewa eh?
Ndio nimekuelewa.
Ah, jambo zuri kama mnielewa mke wangu.
Sawa. Basi mimi ngoja niingie jikoni.
Okay, sawa, nenda chakula kaniletee chapo, hapana na njaa.
Okay, sawa.
Ah, sawa bwana. Nakupenda.
Asante mwanangu.
Haya.
Bye.
Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga, tunabaki kumuomba Maulana.
Mke wangu, tatizo nini? Mbona unalia? Au kuna msiba umetokea?
Usijifanye hujui. Hata kama mimi unipende usingenifanyia hivyo. Huoni mazuri yako yote niliyofanya mpaka unipie maovu kama haya? Nimekukosea nini mpaka unifanyie namna hiyo? Kukupenda mimi hana malipo yangu. Kipi kibaya nilichofanya mimi kwako? Yote sababu nakupenda, si ndio hivyo? Mimi nishawahi kukuchiti.
Hujawahi hata siku moja kunichiti.
Nishawahi kukosea.
Hujawahi.
Hasa hicho unachokifanya kwako unaona sahihi.
Sijakuelewa mke wangu. Nini?
Unajifanya hujui. Hii ni nini? Hii ni nini? Sinaongea na wewe.
Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho mke wangu. Mimi sina.
Humu ndani naishi mimi na nani? Humu ndani naishi mimi na wewe tu nyumba nzima. Licha ya kuyafanya nje, ndio umeniletea ndani ili niyaone, si ndio? Asante. Kufanya nje umeshindwa. Ukaamua ushenzi wako unaingia kwenye nguo. Mimi si ndo naefua, mimi si ndo mjinga kisa nimekupenda. Ila jua kuanzia leo usiniombe kitu chochote, hasa penzi langu kutoka kwako. Ukitaka umeiona hii, katumia nalo tumia naye tena.
Mke wangu. Mke wangu.
Haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga, tunabaki kumuomba Maulana atuepushe na haya majanga. Oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh,
Wakubwa, dhumuni la mimi kuja kilingeni hapa ni juu ya swala zima la kuomba kubadilishiwa shati. Nilikuwa naomba wakubwa muweze kunibadilishia shati na mimi niweze kupata mtoto. Hapana wakubwa, niko tayari kwa shati lingine lolote, lakini sio hili. Hili lilikuwa na uzito sana kwangu. Nilikuwa naomba wakubwa wangu muweze kunibadilishia.
ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia nzito.
Dunia nzito, dunia nzito, oh, oh.
Odi.
Karibuni.
Asante. Shikamoo mdogo.
Maraba maraba, mjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Mnasemaje?
Hatuna hata usemi.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Vipi, mnaendeleaje huko nyumbani?
Sisi tunaendelea vizuri tu, sijui wewe.
Sasa mimi hapa ndugu zangu nimewaita na jambo langu, lakini jambo lenyewe nataka tu mnisikilize kwa umakini, maana kesho na kesho kutwa sitaki lawama, mara oh, sijaalikwa sijui nini. Kwa kweli sitomuelewa mtu yoyote.
Sasa mamdogo, mbona unazungusha zungusha? Hujatuambia jambo ni jambo gani? Tueleweshe ili tuelewe ni jambo gani.
Kisha tu kusema jambo langu jambo langu, hata tumuelewe.
Kwa hiyo nyie mmekuja kunichamba au mmekuja kunisikiliza nilichowaitia?
Sisi tumekuja kukusikiza yani ulichotuitia, lakini hatukuelewi jambo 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 gani?
Sasa ndo hamnielewi vipi?
Hatukuelewi neno jambo lako.
Kwa hiyo mnanichamba sasa tena mnanitusi mimi.
Sisi tumetoka mbali huko tumekuja hapa kukusikiliza, alafu unajizungusha zungusha.
Sikilizeni sasa, mshanitibua tayari. Naona nyie hamtaki kabisa kunisikiliza mimi. Mimi ndo mtu mzima, mnatakiwa mkae mnisikilize. Haya, mshaanza kuniambia sijui tunazunguka zunguka sijui kama kona. Maana yake ni mbona mnaniongelea maneno ya shombo sasa?
Tumechoka. Ongea haraka ili tujue tunasaidiaje hapa. Hatutaki lawama kama unavyosema. Tuambie hilo jambo ili tuweke wazi, tujue tunakusaidiaje.
Haya, ondokeni. Naona watoto wadogo wa siku hizi hamna hata adabu. Hebu nendeni bwana, msinijazie nzi hapa na usiniletee nuksi kweli kwangu.
Tunaondoka. Tunaondoka.
Ndio mnaondoka, ondokeni. Watoto wadogo hamna adabu. Sio mkoje watoto wa siku hizi kuchafuliana siku.
Na usitupigie simu tena.
Karibuni.
Sasa hivi jamani.
Safi tu, kwema.
Wema, Danifa, shikamoo.
Kwema.
Marahaba, mambo wazima?
Lazima tusijue.
Wazima.
Ah, mimi mzima tu. Jamani, hapa najua mmoja kusuka, ila msubiri nimalize huyu.
Udugu wangu kuna foleni vipi tunaisubiri au?
Kwanza tuachane na mambo ya saluni. Udugu, vipi hiyo jana pale? Ulimuelewa mama yako mdogo?
Muelewa. Anasema ana jambo, jambo lenye atuambii, analizungusha zungusha hilo jambo, ana hataeleweki.
Sasa yeye muache hilo jambo lake ajifanye kulificha ficha. Yeye ajui kama jambo lake bila sisi hakuna jambo. Yaani bila sisi hakuna jambo litaendelea pale. Baada aseme ajifanya kuficha ficha, eti kabisa katufukuza. Jamani.
Mwenyewe.
Jamani. Huyu naye hata mmalizi. Kama vipi tuondoke?
Tuondoke zetu tu.
Tuondoke.
Haya, kwa heri.
Haya, karibuni tena.
Mdada, kwa heri.
Haya.
Yaani udugu, unaona wadada hawa waliotoka hapa.